Tamani kujifunza vizuri, lakini miongoni mwa vile vizuri natamani tuchukue kipengele kadogo tu, kadogo tu, ambako pengine katika maisha yetu kila mmoja anako. Sisemi hivyo vingine havipo, isipokuwa haka kila mmoja anako. Bwana asifiwe. Neno kuu la leo linazungumza habari ya kumtazama Yesu, na anazungumza watu waliomwamini Yesu, ndio ambao anawazungumza hapa. Anazungumza kutoka kile kitabu cha Waebrania 12 ule mstari wa 2. Kichwa cha lile somo au somo kuu linasema tukimtazama Yesu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu. Anasema kwenye kumtazama huko, na mimi nikabeba somo langu ambalo nimeliandaa kwamba na sisi tukumbushane kwenye hili eneo ambalo linazungumza kwenye kichwa kinachosema, je, unamtazamaje au unamtazama tazama vipi Yesu? Au unamtazama Yesu kama nani? Yaani vile unavyomtazama Yesu kama nani kwako. Sasa katika maisha ya wanadamu sisi kama tulivyo, mara nyingi sana tuna mitazamo ya aina tofauti. Na sio kwamba ni mitazamo mibaya, sio kwamba ni mitazamo mibaya, ni mizuri kabisa. Wengine mitazamo yao imewekwa kwa mfumo huu, wanamtazama Yesu kama mwalimu wa uadilifu. Wengine ni kweli, hata mimi siwapingi. Ningetamani kufundisha mambo ya uadilifu na namna ya kutazama kama ambavyo wanatazama hao, ningesimamia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wapo wengine wanamtazama kwa namna miujiza. Yeye ni mtenda miujiza. Hata somo la leo pia litagusa eneo au ishara za Yesu akifanya hiyo miujiza. Kwa hiyo wako wanaomtazama Yesu kama mtenda miujiza. Ningeamua kusimama kwenye yako kaeneo, ningefundisha habari ya wanaomtazama Yesu kwenye kumtazama. Lakini wengine wanaona Yesu kama nabii tena wa ajabu, na wao hao wapo, na ningeamua na mimi kusimama kwenye yako kaeneo, ningefundisha unabii wa Yesu pamoja na maajabu yake. Nadhani wote wana mitazamo. Sasa swali linakuja kati ya wewe mpendwa pamoja na mimi ninayesema, tunamtazama Yesu kwenye engo ipi, kwa namna ipi? Mimi kama Nsaji namtazama Yesu kama Mwokozi wangu.
Wewe sijui ungemtazama Yesu
kwenye engo ipi? Namtazama Yesu kama Mwokozi wa maisha yangu, mkombozi wa maisha yangu. Mimi hapa, na wewe jiwekee vya kwako, unavyomtazama huyu Yesu, unamtazamaje? Lakini engo ninayotaka tusimame nayo, na ndiyo ninayotamani tusimame hapo kwa namna nilivyoliweka somo lenyewe, ninamtazama Yesu kwenye kipengele cha urafiki. Mimi ninamtazama Yesu kama rafiki mwema, sio tu rafiki wa kawaida, ni rafiki mwema tena aliyepitiliza kwenye ule wema ambao marafiki wetu wana hizo hizo sifa za wema. Yeye ameenda zaidi, amevuka viwango vya wema. Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo wa Mungu ameshinda. Bwana asifiwe. Wengine hawaitikii, wananishangaa. Vijana, watoto wa Sunday school, nasema nanyi Bwana asifiwe. Angalau umeitikia. Mbona ameniwekea sura za kazi, nataka niwaogope?
Sitawaogopa, sitawaogopa. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 45. Hii ni ile injili ambayo inajitegemea, haina uwiano na zile injili zingine tatu. Tuna injili nne, lakini zile injili tatu zina kauwiano, zinafanania fanania, lakini hii hapa haifanani na zile zingine, lakini ni injili. Injili ya Yohana ile sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka 45. Ndani mistari mingi. Hey. Na mara nyingi wanasema ukimhubiria mtu ndani ya lisali zima anaweza kaanza kusinzia. Lakini wengine anasinziaga tu, ni shetani naye amekamata akili za watu. Bwana Yesu asifiwe. Kweli kama una uwezo wa kusimama masaa 4 kule kwa Mwamposa mpaka 5 mpaka 6, unashindwaje kusimama ndani ya lisali moja ukisikia neno la Mungu? Ndio maana mmetutangaza vibaya kwamba hawawezi kuhubiri vizuri na neno alikorei wala alitugusi, kwa sababu tunatumia muda kafupi, dakika 30 tu, nataka tutoke madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtanisamehe, mimi nitakimbizana na kasomo hivyo hivyo kwa ufupi. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwenye hiyo sura ya 11 yuko ndugu mmoja anaitwa Lazaro pale, lakini ana ndugu wawili, Mariamu na Martha. Kwenye hiyo sura Biblia inazungumza kwenye mji mmoja wa Bethania. Biblia inazungumza kwenye ule mji ambapo hawa ndugu walikuwa wakiishi huko, na kwenye kuishi kwao wakapata neema ya kuwa sehemu ya urafiki pamoja na Yesu. Jamani, natamani nikimbie kwa sababu nikikaa kabla sijasoma. Hebu kwanza tujue tu kwanza kwenye maisha yetu ya kawaida ule urafiki na makundi yako mengi sana, lakini nikiyasema hata baadhi tu, yako mengi makundi ya urafiki. Nataka tuone aina za urafiki kabla kusomea hiki kifungu. Naweza nikasoma alafu nikahitimisha hapo hapo. Aina za urafiki, aina za urafiki. Hasa la kwanza la namna ambavyo urafiki uko hapa, nazungumzia namna ambavyo Lazaro, Martha na Mariamu walivyotengeneza urafiki wao. Bwana asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Ya Yohana kwenye huo mji tumezungumza habari ya ndugu watatu hao waliotengeneza urafiki na Yesu, lakini ziko aina za urafiki kwenye maisha yetu. Aina ya kwanza ya urafiki, hawa marafiki, nisikilize vizuri, kwenye lugha ile ya kimombo ya wenzetu ambayo mara nyingi hatupendi kuitumia, wanaitwa takers. Takers. Wao hawa jamaa wao ni marafiki wanaopenda kuchukua tu, kuchukua tu, kuchukua tu vile ulivyo navyo, watakutumia unavyotaka. Marafiki, nisikilize vizuri, takers. Utajijua kama ni wewe miongoni mwa hawa jamaa wa kundi la kwanza, wewe utajiweka kwenye kipengele hicho, alafu utamwambia Mungu nisamehe, urafiki wangu haukuwa mzuri, kwa sababu sio urafiki mzuri. Hawa jamaa wao ni marafiki ambao wanajali mambo yao, tena wanahitaji kunufaika kupitia wewe. Wao hutumia muda wako mwingi. Wao hawajali juu ya muda wako kwamba pengine wao pia wakupe muda wao. Wanatumia muda wako, mwisho wa dakika unashangaa muda umekwenda, wao wamefaidika, wewe umeingia hasara. Wanatumia mali zako zile ulizo nazo, na wanahitaji misaada yako sana wakati wote. Hawa jamaa.
Marafiki wa kundi hili la kwanza wanahitaji msaada wako, lakini utakaposhindwa kutoa msaada mara moja tu, hata kama uliwasaidia mara 500, hata kama ulifanya msaada mara 500, hawa jamaa huwa wanainua vikwazo na makasiriko moyoni kwao, wanainua makasiriko, wanachukia. Baada ya kutangaza wema wako, wanaanza kutangaza ubaya wa siku moja kwa kushindwa kuwapa msaada. Hawa jamaa, kundi la kwanza, wao wanahitaji kutekewa. Unataka wafanyie kisha wapate, ila wewe wasikufanyie. Hawa marafiki ni wabaya. Kundi hili unapopata shida, wao wanajiweka pembeni, kwa sababu unahitaji tu msaada wako. Wanajiweka pembeni, wanaachana na wewe, wanasubiria utakapopona ukae vizuri, utakapomaliza matatizo yako umekaa vizuri, ndipo warejee tena kwako. Lakini bado kurejea kwako wanahitaji msaada wako. Kundi la kwanza, hawa huwaga wanapeleka habari mbaya unaposhindwa kuwasaidia mara moja. Sasa wewe ni miongoni mwa hilo kundi, mimi sijui urafiki wako na rafiki yako ukoje, katikati ya kanisa au nje ya kanisa, urafiki wako ukoje? Mimi sijui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Aina ya pili ya kundi lingine la pili, hawa kwa lugha ya wenzetu wanaitwa matchers, yaani wale jamaa wanaolinganisha linganisha mambo au walinganifu, wanaoanisha urafiki wako na wao. Wao hawa hawatafanya jambo lolote kwako kama rafiki isipokuwa uliwafanyia. Kwa hiyo kama ulifanya jambo kwao, na wao watafanya. Wana mechi vitu ulivyofanya kwao, na wao wanachukua ile nafasi ya kile ulichofanya, ndipo na wao wanakuja kurejesha. Hawa jamaa, urafiki wa namna hii, wenyewe usipokuwa na kitu kwao wanakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi mnaonaga zile birthday za mitandaoni za wasanii wakubwa? Wako tayari kuuza hata vitu walivyo navyo. Yuko tayari atakwenda kukopa mkopo ili akamtunze rafiki yake kwenye birthday. Haujawahi kuona mtu anaenda kuchukua TV anawekeza kwa sababu rafiki yake mtoto wake ana kipaimara. Nyie mnaopokeaga zawadi za vipaimara, mjiandae na nyie kutoa. Kama hautoi, uwe na uhakika uko sehemu ya urafiki. Wale jamaa hawatakuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani urafiki huu ni ule urafiki wa nipe nikupe. Kama hautoi, uwe na uhakika hawatakuja. Naona wenye urafiki wao hapo wanatazamana. Mtazame mwenzako kama ni miongoni mwa hao ninao wasema. Mwingine anielewi. Unaogopa kumtazama. Kama anasinzia wewe mwamshe. Asisinzie, mwambie ajione namna alivyo, ni rafiki wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe unamtazama Yesu kama nani? Tutakuja hapo. Hilo ni kundi la pili. Hao jamaa wapo marafiki wa namna hii. Wapo, tunao wengi. Tunao. Kundi la tatu. Kundi la tatu. Hawa ni comrades, lugha ya Kizungu, lugha ya wenzetu, sitazungumza hicho. Wao wanapigana sana tena kwa pamoja kwa wakati wa tatizo au jambo fulani. Wao ni wapambanaji. Na baada ya mapambano hayo, hao marafiki wao huondoka, hawahitaji shukrani zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani wenyewe wanakuja kwa sababu ya tukio maalum tu, liwe ni baya au nzuri. Watafanya, watapambana, wewe wanahakikisha wamekuvusha Kwenye hilo tukio umeenda hatua nyingine, wakimaliza kukuvusha, na hao watu wako tayari hata kufa kama hilo jambo halijaisha, watafia kwenye hilo eneo. Hakikisha mpaka umevuka ulikotakiwa kuvuka, ndipo utaona hao jamaa wanaanza kuondoka kwenye hatua, hata bila kukuambia kwamba tunaondoka. Hawahitaji shukrani za maneno au za kitu chochote. Hawa jamaa tunawaita comrade, wao wanajitoa sana kwa ajili ya marafiki zao. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni rafiki wa aina gani? Tazame mwenzako wawe anajitoa kwa kiwango gani kwako. Mbona mtazamani mnashikilizia chini au mnaogopa kutazamana? Ninyi ni miongoni mwao ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Mbona mtazamani au hamna urafiki? Kanisa letu la umoja wa ndugu, sisi ni marafiki pia. Mbona mnaogopana kutazamana? Mnaoneana aibu kwa sababu miongoni mwenu mupo, lakini kundi ni zuri la watu wanaojitoa kwa sababu ya marafiki wao, wanafanya jitihada ili rafiki zao wavuke kwenda kwenye hatua zingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hey, kamda kangu kanakwenda na mimi nakwenda na muda. Sawa sawa. Kundi la tatu, la nne, labda ningekupa kifungu kidogo juu ya hili kundi la tatu, sio ukasema hiki, angalau nikupe kifungu, utaenda kujisomea. Wale mnaoandika, nimeona kuna watu wanaandika. Mungu nisamehe sikuwakumbusha kuhusu vifungu. Hebu niwaandikie kifungu ambaye unaandika, andika hiki. Andika Mathayo 27 mstari wa 32. Injili ya Mathayo. Hawa comrade utaona yuko jamaa mmoja anaonekana pale aliyejitwika msalaba wa Yesu Kristo, anaitwa Simoni Mkirene. Yule jamaa alibeba msalaba kisha akaufikisha pale Golgotha. Baada ya pale hutamuona huyo jamaa. Wale ndio naita macomrade. Alijitwika msalaba kisha akafikisha eneo husika, akatoka, akaondoka. Lakini unasoma habari za Yonathani, yule jamaa alipambana vita kali sana alipokuwa akitetea ufalme wa Daudi na kwenda kwenye zile nafasi. Alipambana huyu jamaa Yonathani, anapambana kweli, lakini ili Daudi endelee kubaki kwenye lile eneo la ufalme wake. Unampata kwenye kile kitabu cha Wasamueli wa pili ile sura ya kwanza mstari wa 26. Mungu atakusaidia namna ya kujua hao comrades, namna ambavyo wanafanya kazi ya kujitoa kwa ajili ya watu wengine. Baada ya kufanya ile shughuli, yule jamaa Daudi anakwenda na keti kwenye kiti, lakini unaona yule jamaa anatolewa uhai. Mungu anamchukua, Mungu anampenda, anakufa bila hata kupokea shukrani. Ndio maana nimesema wale jamaa wanaojitoa kwa ajili ya wengine. Kundi la nne, kundi la nne, kundi la nne. Hawa jamaa kwenye kundi la nne watafuta fursa. Hey, mupo watafuta fursa, watafuta fursa. Tupungiane mikono namna hii, ndio utafuta fursa. Wanaitwa opportunities hawa jamaa. Hey, watafuta fursa. Wao wanakufanya kama wewe mradi, wanatafuta kafursa kwako juu ya vitu ulivyo navyo. Yaani hawa hawana kitu kingine isipokuwa vile ulivyo navyo, na wao wanatazama kwamba wataangukia na wao watapitia mule mule. Bwana Yesu asifiwe. Hawa marafiki yao wao wanatazama kila ulicho nacho. Kama una akili nyingi, unatakiwa kutumia akili zako ili wao wafaidike. Yaani yale maarifa Mungu amekujalia, wao wanachukua kama sehemu ya wao kupitia kwenye hayo maarifa yako. Kama unazo fedha, basi na wao umo umo wanapenya, hawatakuacha. Wanataka kutumia fursa. Urafiki wako na wao wanaufanya kama ni fursa. Yaani wewe unavyo vile ulivyo navyo, kwao ni fursa, wanataka kufanikiwa kupitia vile ulivyo navyo. Hilo kundi la nne, wewe ni miongoni mwa hilo kundi, mimi sijui. Hawa jamaa wao wakipata hivyo vitu kutoka kwako, wanakuacha, wanaenda zao. Kama unazo mali watazitumia wanavyotaka, lakini hawa jamaa endapo tu hawakupata kitu chochote kutoka kwako, na wao pia uondoke. Sasa kama unavyo hivyo vitu, wewe jaribu tu kumpima siku moja, jaribu tu Naye alafu jaribu kujiweka pembeni kwenye mazingira ya namna hiyo, ili ujue pia rafiki wako anakupenda kwenye mazingira yote. Vile ulivyo navyo, kama ulikuwa unampampa sana, unafanya nini, wewe weka tu ndani hata wiki moja, unajua unavyompaga rafiki yako na unavyomsaidiaga. Sasa ili asikufanye kwamba wewe ni fursa kwake, hebu mwambie tu, weka tu kamtazamo kako ka wiki moja, mwezi mmoja, alafu mtazamie huyu jamaa. Akishaanza kukuwekea sura ya kazi na kukusema sema vibaya, ujue ni miongoni mwao. Bwana Yesu asifiwe. Wale marafiki watafuta fursa kwenye urafiki wa wenzao ambao wamefanikiwa. Mungu atusaidie tusiwe kwenye hilo kundi. Kundi la mwisho ambalo kwa siku ya leo natamani liwe la mwisho ni hili kundi la tano. Kundi la tano. Bwana Yesu asifiwe. Kundi ni zuri sana. Sasa hili ndio linafanania na hili somo ninalokwenda kulisoma. Kundi la tano linaitwa Loyal Friends, marafiki wazuri, wale waaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Marafiki wazuri, wao wanakupenda ukiwa kwenye hatia, hata usipokuwa kwenye hatia wanakupenda tu. Wao wanakupenda ukiwa unacho au kama hauna, wanakupenda tu. Wao hawatazami umasikini wako au kama umefanikiwa hawatazami. Ni marafiki wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akupe neema ya kuwa sehemu ya urafiki mzuri kama huo. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu Kristo anapewa taarifa za ndugu yake au rafiki yake aitwaye Lazaro. Taarifa inapokuja kwa Yesu Kristo akiwa na wanafunzi wake wale mitume, anapata taarifa mbaya kwamba yule rafiki yako umpendaye. Ile mistari ya 45 sisomi, kama unategemea nitakusomea, hiyo ndio inatoka hivi. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna watu wametega sikio hapa, atasoma. Mimi sisomi. Kama usomaji Biblia hapa itakula kwako. Injili ya Yohana ile sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka 45, Yesu akiwa katika urafiki na wale ndugu watatu, walipokuwa wametengeneza urafiki, wameishi kwa muda mrefu kama ambavyo unao marafiki, wamekaa huku na kule, wamesaidiana. Yesu inazungumzwa kwenye hilo andiko kwamba alimpenda sana yule Lazaro, na alipompenda sio tu kumpenda, aliamua kushirikiana pamoja na wale alio nao. Rafiki yako uliye naye anashirikianaga na hao ulio nao. Wengine hawawezi kutazamana kwa sababu urafiki wao una mashaka mashaka. Tazame mwenzako vizuri kwenye macho yake. Ukiona kuangalia vizuri, jua ishara za macho, maana macho yanazungumza. Anasaidiaga, au akiona kuna baadhi ya matukio anajiepusha. Urafiki wa Yesu na Lazaro, aliwatazama pamoja na alionao. Biblia inatuambia Yesu akapata taarifa, na kama mnavyojuaga taarifa, wapendwa, taarifa ile inayopewa Yesu sio taarifa nzuri. Taarifa, ujumbe anaopewa Yesu sio mzuri, ni ujumbe wa kufadhaisha moyo, wa kufanya moyo usirizike, usikubaliane na ile hali au ile taarifa. Anaambiwa yule ndugu yako uliyempenda, yule ndugu yako uliyempenda sana, hawezi. Biblia inatoa majibu kadiri unavyoendelea kusoma. Ile taarifa iliyomfikia Yesu, Yesu wa kwanza kujipiga piga maswali, akawaambia na wale mitume, wale ndugu zake aliokuwa pamoja nao, wapendwa, ndugu yetu yule jamaa kule tulikotoka hali yake sio nzuri, hawezi. Wale jamaa wakumuelewa vizuri, najua kama hawezi, inawezekana tu labda pengine, si tunajuaga homa jamani, Pengine ni amepata labda dharura tu ya kiafya, amejilaza. Lakini Yesu alipogundua kwamba hawa jamaa hawajui ninachosema, akawaambia wazi wazi kwamba yule jamaa amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Amekufa. Taarifa mbaya, taarifa mbaya, taarifa mbaya zinapofika hata kwa Wakristo, taarifa mbaya. Nilikuwa naenda kuagisha msiba mmoja pale Amana, Mkristo mmoja tena wa Kikatoliki, wale wapendwa wakatoswa. Tujifunze kitu pia, wakatoswa. Kanisa halikuhitaji kufanya huduma, lakini wale wapendwa na baba mchungaji akaniruhusu nikafanya huduma. Nilipokwenda pale, mama mzazi wa yule aliyekufa alipewa taarifa huko mkoani za ule msiba, akasema siwezi nikakubaliana na hilo, nasubiri mpaka nimuone. Taarifa mbaya. Alipopewa taarifa bado hakukubali. Wakati wengine wanaomboleza, wanalia, wanaandaa mazingira ya mazishi kule mkoani, yeye anasema mpaka nione huyu mtu aliyekufa, ndugu yangu, mwanangu, nimuone vizuri, ndipo taamini. Alipoona mwili unaletwa, alipotazama sura ya yule mwanaye, yule mama akaanguka, akapoteza uhai. Taarifa mbaya. Kwa sababu ya taarifa mbaya alishindwa kupokea, akafa. Akafa. Ni namna gani Wakristo wengi taarifa mbaya ambavyo huwa zinatujia, tunapokeaje? Tunapokeaje? Tujifunze jambo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwana kondoo wa Mungu ameshinda. Taarifa mbaya zimesababisha mtu amekufa, lakini Yesu alipokea taarifa mbaya. Yeye alipokea, alipoipokea na akajua iko ndani ya uwezo wake, akatoa na majibu stahiki kwa wale jamaa, akawaambia na wanafunzi wake kwamba tutakwenda kwa huyo jamaa aliyefariki, huyo jamaa yetu aliyekufa, tutakwenda. Anasema wale wanafunzi wake wakamwambia Yesu, kule si unajua ndipo walikotutimua wale jamaa kutuua, unarudi kule kule, unataka tukaangamie tena kule. Wakataka kumwachia kale kasafari, lakini Yesu alisema nitaenda, na miongoni mwao wakasema na sisi tutaambatana naye. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi wake. Lakini ziko taarifa ambazo wakati mwingine huwa zinafurahisha. Labda tutoe kwa mfano hapa, zinafurahisha. Wewe imagine uko kanisani hapa, ndo dadangu nimekaa kama unahuzunika sana hivi, alafu ukifungua kasimu kako kanafunguka tena unaona ka message nimeweka ka vibration, lakini wengine mko automatically. Sina unaona dada yangu ameshika kasimu, pengine naye alikuwa anaangalia ka message kana namna hiyo, ka message unaona kanasoma mshahara labda umeongezewa kwa mshahara labda kutoka ile 300,000 uliyokuwa unapokea sasa unapokea milioni 2. Unaona anaimba hapa mpaka malaika hawawezi kufikia kiwango cha anavyoimba. Bwana Yesu asifiwe. Sababu gani? Taarifa kalikoingia kwenye simu kameugurudisha moyo wake. Lakini ingekuwa ile taarifa mbaya, utaona hata wakati mwingine na uwezo wa kuaga katikati ya ibada, jamani, siko tayari kuendelea, kinachoendelea kule nyumbani sio kizuri, kilichotokea pale sio kizuri, anaaga. Lakini taarifa nzuri kama hizo watu wao wanazipokea kwa shauku. Hata kama alikuwa hawezi akasifu na kuruka step, utaona hapa kanisani panavyokuwa padogo. Kwa sababu gani? Taarifa imekuja nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana usifiwe. Urafiki wako na Yesu ukoje? Yesu anaondoka anakwenda kwenye ule mji ambao wako hao ndugu. Biblia inasema alipokuwa akikaribia kule, akakuta makutano na watu wamezunguka kwenye lile eneo, anaona watu wakilia na kuhuzunika. Ndipo miongoni mwa wale ndugu wawili wanamwambia Yesu, hey, afadhali umekuja, afadhali umekuja, lakini pamoja na kwamba umekuja, umechelewa, umechelewa, umechelewa. Yule uliyempenda tayari ananuka, yule uliyempenda tayari ananuka, yule uliyempenda amekwisha kufa.
Bwana Yesu asifiwe. Rafiki yako amekufa. Yesu anaingia kwenye ile nyumba, anazungumza maneno magumu sana. Anasema yule mpendwa anayempa taarifa, anasema Yesu, lakini kama wewe ungekuwepo kwenye kipindi hiki, mimi nadhani huyu mpendwa singeweza kufa, angeweza kupona, angeweza kabisa kupona. Ninaomba usimame kwenye ile eneo ninalotaka kukufundisha mpendwa. Yesu anapoambiwa yale maneno, moyoni kwake akapata huzuni, akalia, lakini akarejesha majibu, anamwambia ndugu yako hajafa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ndugu yako hajafa, ndugu yako atafufuka. Ndugu yako unayesema amekufa atafufuka. Anasema ninaamini kweli kwamba atafufuka, lakini si kwenye ule ufufuo. Jamani, si tunaamini hivyo wote wa Kristo, ule ufufuo ambao umetuahidia kwamba tutafufuka wote. Ninajua atakuja kufufuka. Yesu anampa majibu, anamwambia anayefufua hizo nyakati unazozisema ndio mimi mwenyewe, ndio mimi mwenyewe. Kwa hiyo kama anayefufua ni wa nyakati hizo ni mimi, hata nyakati hizi nina uwezo wa kufufua vile vile. Anauliza swali, je, unaniamini? Na wewe je, na urafiki wako kama Mkristo, urafiki wako ukoje na Yesu? Katika mambo yako yaliyokufa huwa unamshirikisha nani? Na wengine mliowashirikisha mambo yenu wamekwenda kuwatangaza. Mtu mmoja alimwona Mkristo mmoja ni mlokole kupitiliza, akamwambia nimeathirika, lakini nimekuambia kwa sababu wewe ni sehemu ya wapiga maombi, naweza ukaniombea. Yule mpiga maombi akatangaza. Wako marafiki wengine ni watangazaji wazuri wa habari mbaya za kwako, hawako tayari kukuombea isipokuwa wanakutangaza vibaya, lakini ndio huyo huyo mnaomba pamoja, mnaimba pamoja, mnapiga naye na pambio vizuri kanisani, kwenye maombi ya hakosi yupo, lakini nikwambie, moyoni kwake ukimpelekea taarifa zako za sirini ili akupe msaada wa maombi, anaenda kukutangaza vibaya. Wako kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Usiweke sura za kazi, sio kwenye kanisa hili, yale mengine ambayo yako huko. Usikasirike. Hata kama hapa hawapo, lakini shetani ana mbinu nyingi za kuwatumia hao watu. Kwa shetani hawezi akawinda mtu ambaye anamtumia muda wote, anawinda mtu aliyepata neema ya kumjua Mungu. Kwa hiyo anaweza akapenyeza tu ndani ya Mkristo mzuri kabisa mwombaji, akawa rafiki mbaya, lakini kwenye muonekano ni rafiki mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Rafiki wa kweli na rafiki mzuri ni Yesu Kristo, hanaga unafiki. Watu hawawezi kushangilia kwa sababu ndani yao bado ule moyo wa kujua urafiki wao na Kristo bado haupo. Ningeona kwamba watu wanapunga mikono na kushangilia Yesu mzuri. Yesu ni mzuri, ni rafiki mwema, yeye ni mwaminifu, hatazami tazami mambo madogo wala makubwa ulionayo. Yeye ni rafiki mzuri. Anasema huyo rafiki yako, huyo ndugu yako unayemuona amekufa, unayetarajia kwamba atafufuliwa katika nyakati hizo, anayefufua wakati wa mwisho ni mimi, na ndiye ninayeweza kufufua hata sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Biblia inazungumza namna wale ndugu walipompeleka kwenye kile chumba ambacho Lazaro amepelekwa, na miongoni mwao wale ambao huwaga wanashiriki kwenye misiba, namna ambavyo mnajuaga maneno ambayo huwa yanakuwepo huwaga hayakosekani hata siku moja. Wengine wakawa wanamdhihaki kwa kusema, angalia anavyolia, inaonekana imemuuma sana. Yaani walikuwa wanajaribu kuzungumza vitu vya kuonekana kama Yesu hawezi akafanya tukio lolote kwa sababu yule ndugu amekufa siku 4 na ananuka. Haleluya! Lazaro aliyenuka akaamshwa, akafufuliwa. Wewe ndugu yangu, rafiki uliye naye hana uwezo wa kuondoa harufu mbaya Nayo hana uwezo, hana uwezo. Lakini rafiki wa kweli mwenye uwezo wa kuondoa harufu mbaya ya kwako ni Yesu peke yake. Watu wa Mungu waliobarikiwa natamani wakipunga mikono namna hii. Yaani ninayemzungumzia ni Yesu mwenyewe. Haleluya, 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 haleluya. Rafiki mzuri mwaminifu ni Yesu, anayeweza kuondoa hata harufu mbaya uliyokuwa nayo, ambaye anatengeneza hata ile dharau iliyokuwepo haitaonekana kwa sababu umetengeneza urafiki na Yesu. Yeye ana uwezo wa kufufua vilivyokufa. Yeye aliweza kurejesha aliyekufa akawa hai. Ana uwezo wa kurejesha hata marafiki waliokukimbia kabla, wale marafiki wazuri, ana uwezo wa kurejesha tena, maadamu umetengeneza urafiki na Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mwana kondoo wa Mungu ameshinda. Tengeneza urafiki na Yesu, tena umwamini kwa kiasi kilichozidi viwango vya hao marafiki ulionao, ili upate neema ya kurejeshewa vilivyokufa. Wewe unajua vitu vilivyokufa. Wewe unajua kabisa mambo ambayo huwa yanatokea kwenye miili yako. Wakati mwingine huwaga tunakimbiwa tukiwa tunaumwa. Nani ana uwezo wa kustahimili harufu ya mtu anayeumwa anaelekea kukata roho? Si tunaonaga wanaouguza wanakimbia. Nenda Ocean Road utajua ninachosema. Mimi ni mtembeleaji mzuri wa vituo vya watoto yatima. Ninakwambia wako watoto wanaishi kwenye mazingira mabaya. Ukienda tu kwenye vyumba vyao, harufu inayotoka utatamani kuchukua kitambaa uzuie mdomoni. Unanuka. Unanuka. Na sisi Mungu atusaidie. Wengine tunanuka. Tunanuka kwenye mazingira ya dhambi. Tunanuka. Hatujawa marafiki wazuri katika Yesu. Sisi ni marafiki kweli, lakini urafiki wetu na Yesu ni mdogo sana. Tusije tukawa sehemu ya wale ambao wanakimbiwa naye Yesu akaamua kutukimbia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mwana kondoo wa Mungu ameshinda. Nakwambia wako ndugu wa damu kabisa wanakukimbia, lakini ukiwa na urafiki na Yesu wanafuata mpaka maiti inayonuka. Nanuka. Lakini Yesu anaambatana na wanaonuka, anawahifadhi, anatunza na siri zao, hatangazi kwa watu. Huyo ndio rafiki mwema. Anafufua na vilivyokufa, biashara na mambo mengine mengi ambayo yamekufa. Usidhani kwamba ni rahisi kufufuliwa. Na kuambia ukitengeneza urafiki na Yesu, vyote vitafufuliwa. Wengine hawawezi kushangilia kwa sababu bado hawajafufuliwa, wao mpaka waone. Kama unasubiria muujiza mpaka utengeneze urafiki na Yesu, ndipo muujiza utakujia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mwana kondoo wa Mungu ameshinda. Kama Wakristo, Mungu atupe neema ya kutengeneza urafiki mzuri na Yesu, ili tunapoendelea kuyaendea maisha yetu tujue namna ya kuwahendo marafiki Mungu aliotupa. Maana mwingine umepewa rafiki mzuri anakuhudumia kila kitu, lakini una roho mbaya. Mungu atupe huo moyo mzuri. Watoto wazuri mpate mioyo mizuri ya kuwa marafiki wazuri.